Ya, ni kweli beki wetu Che Malone Fondoh raia wa Cameroon jana alipata ajali maeneo ya fedha ili kama unafuatia kituo cha Mwalimu Nyerere pale. Alipata ajali na kwa bahati nzuri nilikuwa maeneo yale yale, nilikuwa natoka Mikocheni pale kwa Warioba, nilikuwa around pale, kwa hiyo tukasikia ajali, beki wa Simba amepata ajali pale maeneo ya fedha, ikabidi twende faster, twende haraka, na kweli tulifika. Kwa bahati nzuri tukamkuta Che Malone Fondoh kupata majeraha yoyote, kwa sababu yeye alikuwa siti ya nyuma, ana dereva yake kidogo alipata accident kwenye mkono hapa, ikawa anavuja damu, alikaa pembeni, ni bigi bigi fulani mweusi. Sijui ni ndugu yake yule, sijadhani vizuri, lakini alipata ajali yeye kidogo, mkono ulimsumbua, ila taratibu za first aid ziliendelea, na gari kidogo ilipata itilafu upande wa kulia kule kwa dereva.
Ajali hii labda unadhani ni ilisababishwa kwa ulivyoiona, unadhani kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kutokea?
Ajali ile ilikuwa haieleweki vizuri kwa sababu ni kwamba na ni gari kwamba zilipishana kidogo kwenye interaction kidogo pale, ikatokea ajali hiyo imetokea. Kwa hiyo kuna jambo ambalo silielewelewi hapa linaloendelea.
Jambo gani?
Jambo kwa sababu unajua sisi timu hizi zetu mbili zina uhasimu kidogo. Na ukiangalia previous kabla ya tukio hili kulikuwa na tukio la Enoch Inonga Baka mechi na Coastal Union, alipata majeraha ya mguu pale akapasuka, lakini ile ajali hatuielewelewi jinsi ilivyotokea tu. Tulimuona Inonga na garagara baada ya kuwekewa clutch na Haji Ugando, ikatokea ile accident. Lakini ukiangalia sisi tuna mechi nyingi za kimataifa na huu hasa maupo mwingi, kwa hiyo upande wa pili kidogo tunaomba tuachie kwa sababu hatuelewi. Juzi Enoch Inonga Baka, jana amekoswa koswa Che Malone Fondoh. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliweka rehema yake, akuwa nini akupata ile ajali na kuumia. Kwa hiyo hapo kuna jambo ambalo sintofahamu alieleweki baina ya timu yetu na hawa upande wa pili.
Unataka kusema kwamba ajali ambayo amepata Che Malone na kuumia kwa Inonga, unataka kusema kwamba watani zako wanahusika?
Ni kweli ajali tuseme Mwenyezi Mungu anapanga, lakini kuna nyingine zinatengenezwa kama hizi ambazo zinazotokea hivi mara mbili hizi sizielewi, kwa sababu Che Malone Fondoh alitoka airport, kuna mizigo yake imeenda kufuata kule airport. Sasa katika kurudi hiyo accident ikatokea, lakini kwa ukiangalia accident hii ya Che Malone Fondoh na ukiangalia accident hii ya Inonga Baka ni mbili ambazo huzielewi. Alafu ukiangalia ni watu ambao wanacheza nafasi mbili zinazolandana, tuseme ni nafasi ni namba 5 na namba 4, ni wachezaji ambao muhimu Simba wanawategemea. Lakini ukiangalia tuna mechi ya kimataifa next week, tunacheza tarehe 1, tunacheza na Power Dynamo. Na ukiangalia ni mechi ya ushindani, tunatakiwa tuingie group stage. Lakini tunaona wanatutafuta tafuta, wanatuingilia sana kuleta habari zao za mambo ya upande wa pili ili kusababisha hizo ajali zao ambazo hazieleweki. Lakini Mwenyezi Mungu tutatulinda na haya majanga yanayoendelea.
Kuumia kwa Inonga Baka na hii ambayo imetokea leo, unadhani ndio hicho unachokithibitisha hapa kwamba Yanga wanahusika?
Mimi nakithibitisha sana. For example nikikuchukulia previous vitu vilivyopita kwa nini midfield yetu anaitwa Patrick Mutesa Mafisango, ile ni namba 6 matata kutoka kule RDG. Lakini Mafisango alipotoka kuifunga Yanga ile mechi ya mechi ni goli 5, wala kuchukua muda mwingi, bwana Mafisango alifanyaje? Alipata ajali na akafariki. Watu ile ajali yao walisema labda kalewa na nini, lakini ni ajali ambayo tuielewi, yani iliundwa vipi, ilikukaka vipi mpaka, japo sawa ajali tunasema ni mpango wa Mungu, lakini kuna mipango mingine nao wanadamu wanafanyaje, wanaitengeneza. Kwa hiyo ndio hivyo, nikikurudia nyuma kule kwa Patrick Mutesa Mafisango, na ni swala ambalo tunakujia nyuma kwa nani? Kwa la sasa hivi la Che Malone Fondoh na Inonga Baka Varane. Kwa hiyo kama wao watani wanaleta hizi habari zao ambazo hatuzielewi, tunaomba waache hivyo vya habari, kwa sababu huwezi kutaka tuungane umoja, tuwe wamoja, alafu then baadaye mnaleta vitu kama hivyo ambavyo hatuvielewi ili kuturudisha nyuma, kutusitisha.
Sasa Lauzinho, wananchi hapa wanahusika vipi?
Ndio.
Ajali, kwani ajali si mipango ya Mungu?
Wewe hujaona kwamba jirani yako anaweza kukuombea mabaya na kesho akaja kukusalimia, kukuhagi, kulia na wewe, alafu aliyekuumiza ni yeye? Hiyo vyote vinatokea. Kwa hiyo yule wa karibu yako anaweza kukuumiza alafu usijue, ukajua ni wa mbali.
Sio ajali kama hizi zinazotokea mfululizo tu. Inonga kama vile katoka juzi tu majeruhi, tena karudishwa majeruhi, na mambo mengine kama hayo ya Che Malone Fondoh tena imetengenezwa ajali nao tena wataka waifanyaje? Wailete tena kwa Che Malone Fondoh. Kwa hiyo watu wakae waangalie ili jambo, kwa walifuatilie kwa undani viongozi wa Simba. Tuangalie tatizo linatokeaje na hii michimbuko hii yote inatokeaje, na pia uangalizi uwe mzuri kwa wachezaji wetu kwa ruhusa hizi ambazo zinazotoka kwa ajili ya kufuata vitu vyao vingine, wawe makini sana, kwa sababu sasa hivi vita ni kubwa na kila mmoja anataka kujionyesha ni mkubwa. Kwa hiyo tukizubana, tukilegea kwa namna hii, tutapata jambo baya, na baadaye wanataka wao ili waje kufurahi tuje kuchukua 8 pale na Power Dynamo ili wao wafurahi, lakini kwa uwezo wa Mungu hilo jambo litotokea.
Wachezaji wa Simba huwa wanahusishwa kwa siku hizi za karibuni kupigana misumari sana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wanazungumziwa hao wa ndani kwamba wao wanawapiga misumari sana wale wa nje ili mradi wao waweze kupata nafasi. Hii vipi wachezaji wa Simba kuhusishwa na uchawi?
Hicho kitu sikiekei 100% kwa sababu sawa, kila mmoja ana riski, afu ile ni riski na ile ni kazi. Na kusema kwamba wachezaji wenyewe wanapigana misumari, hicho kitu siwezi nikakiekea manani sana, japo hivyo vitu vipo katika mpira wetu wa Tanzania, lakini siliekei sana kwa sababu kwa kupigwa misumari hawa wachezaji wa Simba kupigana wenyewe kwa wenyewe si jambo la nigeni wala si jambo la nini, hilo ni jambo la kawaida katika hii mpira wetu na soka letu la Tanzania. Ila just imagine, hawezi ukasema kwamba mchezaji eti kwamba fulani kamroga fulani ili acheze, alafu yeye mwenyewe anakaa nje apati hata hiyo nafasi, na wao wanaocheza naye pia anakaa bench. Hicho kitu hakiwezekani. Ili swala tu wa viongozi wa Simba au wale management wa Simba walifuatilia na kuliangalia vizuri, aidha wachezaji wana matatizo gani, kama ni fitness waangaliwe fitness ipo vizuri, kama kuna kitu behind the scene kichunguzwe pia. Inaweza kusema labda Simba yenyewe piga na misumari, kumbe kuna wapande wa pili nao wanadhibiti majina, wanaenda kuwafikia huko kwenye nini, kwenye vitu vyao wanavyovijua. Kwa hiyo wao waangalie tu kwamba kwa umakini kwamba hivi vitu vinavyoendelea pale katika, kwa nini Simba? Kwa nini iwe Simba isiwe timu nyingine? Waangalie kabisa kama kuna vitu ndani au kuna vitu ambavyo vinatoka nje, wavisolve ili timu yetu iende vizuri. Sisi tunataka timu yetu iende vizuri, icheze mpira mzuri na sisi tupate kufurahi mashabiki wa
Unaona majanga wanaokuta wachezaji wa nje, Kramo sasa hivi haonekani yuko wapi, majeraha. Juzi imempata Inonga, leo hii huyu hapa Chupu Chupu kupiga benchi naye pia kwa ajali ambayo imetokea. Kwa nini napata majanga haya wachezaji wa nje tu, wa ndani hatusikii?
Ya, ni kweli kwamba wachezaji wa nje wanapata majanga hayo, na kwa sababu na ukisema wachezaji wa ndani kwa sababu wakina Che Malone Fondoh, wakina Inonga Baka, umeona? Na kina nani huyo Kramo Aubin ni wachezaji kutoka nje, lakini kwamba hatutegemei kwamba watu wa ndani wawe wanawafanyia hivyo watu wa nje, kwa sababu wao nao wametoka huko, hatujui wako vipi, wamejipanga vipi au wakoje. Kwa hiyo hicho kitu sioni kwamba ni sababu, ila tu waangalie kwa ndani, wachunguze, kwa sababu sisi tuna mechi dhidi ya Al Ahly. Ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inakuja kufunguliwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa aka Lupaso. Na ni mechi ambayo Simba itakuja kuandika historia kwamba mashindano ya African Super Cup yanafunguliwa katika jiji la Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania. Umeona, na marais wote watakuwepo. Hilo ni jambo la kujivunia. Isiwe shughuli yetu ikaja ikatiwa doa kwa sababu ya mambo madogo ambayo tusiyashughulikie mapema kabla kipindi hakijafika, bado mwezi mmoja ili ile Super Cup ifunguliwe. Ikiwa sasa tumekaa tunachekeana chekeana haya mambo, baadaye tutakuja kuaibika, tutachukua 4 pale, tutachukua 5, end of the day tuonekane kwamba mashindano yamefunguliwa lakini Simba amechukua 5 kwao. Hatutaki jambo hilo. Na ukiangalia Lupaso ni uwanja ambao tunautumia vizuri na ni uwanja ambao Waarabu wakifika lazima watetemeke, wajue kwamba hapa shughuli pevu ipo. Kwa hiyo Simba waliangalie viongozi, na waomba waione interview hii, waangalie sana jambo hili kwa upande wa pili na upande wa kwanza, kidaktari na kinje hata ya kidaktari, tuone kutatizo liko wapi.
Anaonyesha viongozi wa Simba waende kwa witch doctor sasa, waende.
Wao watajua watatumia mbinu gani, watumie witch doctor, watumie madokta wa hospitali wa Muhimbili, lakini waangalie hili jambo lifanyaje, liende vizuri, kwa sababu sisi hatutaki wachezaji wetu wa mashabiki wanaumia. Kwa sababu wanaumia kivipi? Hawezi kuona timu yao ije kufungwa huko alafu wao wafurahie. Na kama jambo limeonekana mapema, tusisubiri tena jua lichwe tena ndo tukumbuke kwamba kuna shuka hapa lazima sijaifua, afu baadaye usiku nitakuwa kulala. Hii mapema asubuhi utakuwa ufue shuka, ikifika jioni unajifunika. Kwa hiyo tutakuwa ili jambo tulione mapema, ili baadaye likifika Tujue kabisa tumelisolve ili ikija mechi zetu za kimataifa na mechi ya kukutana na Mbabe Al Ahly tuje tumrambe hapa hata goli 3, hiyo wachezaji wetu wako vizuri.
Bana, ni maneno ya mwana Simba Lauzinho, umetoka nikizungumza naye hivyo. Unaweza ukaacha story kwa story ilizozungumzia baada ya tukio hili la beki wa Simba kupata ajali, lakini pia amegusia kwa wachezaji wengine ambao nao wamepata majanga siku hizi za usoni. Amehusisha huenda kuna sababu za wanakuambia sababu za kinini hizi watani wanasababisha itikadi kali.
Sababu za kitani, wana itikadi kali kabisa, yani wanasababisha mambo ambayo hatuelewi, waje kutusababishia sisi tuchukue 5 ili wao waje kutucheka. Kwa hiyo tuiangalie kwa upande mmoja au mwingine.